My passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake, yeah. Kila moja na yake, iyelele, kila moja na yake tu. Iyelele, we are so different. Iyelele, we are so different. Iyelele, huzuni, visasi, changamoto, iyelele, malumbano, mapigano.
Karibu, mlango uko wazi.
Sasa hizi dada.
Salama, habari yako?
Salama. Samahani, nilikuwa namuulizia Chisa, maana nimeenda pale nimegonga mlango naona hayupo.
Hapana, nahisi hayupo pia. Umejaribu kumpigia simu?
Simu yake najaribu kupiga muda mrefu tu haipatikani.
Na wewe ni nani yake?
Mimi ni rafiki yake tu.
Sawa, asubuhi ametoka ila hajaacha ujumbe wote kama kuna mtu labda anaweza akaja.
Basi sawa, mimi naenda. Lakini kama atarudi, naomba umfikishie taarifa kwamba kuna mtu alikuja kumuulizia.
Jina?
Tamina.
Sawa.
Haya, asante, kwa heri.
Haya, karibu. Ibania huo mlango eh.
Oh, iyelele, iyelele, my passion, my passion, my passion, my passion.
Vipi mshamba? Tulia wewe. Wewe nilikwambia nini wewe? Si nilikwambia nitakupata? Sasa leo ndo utaniambia kwa nini baba yako amekuja pale Mamboya ameleta noma.
Lakini mimi sijakukosea chochote.
Yaani unachukulia poa, mnatembea hivi fresh, bi mkubwa kalala pale alafu mnachukulia yani take it easy. Oa, yani leo ndo utaniambia na kutoboa mbichi wa tumbo sasa hivi na kutoa utumbo.
Lakini mbona kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi sijakukosea chochote.
Oa. Wewe sikia, leo umeatimba sasa. Tulia.
Naomba tu nisamehe. Mimi sijafanya chochote.
Oa, sasa leo ndo utajua sasa nini kitachokuja kukukuta.
Nataka tu niende nyumbani.
Tulia wewe mshamba, tulia.
Naomba nisamehe mbwa.
Oa wewe, oa. Tulia kwanza, usinijazie inzi hapa.
Mimi kwani nimekufanyaje? Naomba niende nyumbani.
Tulia, usinijazie inzi.
Naomba tu nisamehe.
Sema nini? Poa. Yaani kesi haijaisha ndio imeanza. Yaani mimi najua kokote nitakokupata nitakusomea kesi. Si baridi wewe unaona hapa macho ya watu wengi. Baridi.
Shikamoo mzee.
Marahaba. Nadhani wewe ni Chisa.
Ya, haujakosea, mimi ni Chisa.
Sawa sawa. Mimi ni Baba Mvuoni. Unajua kwa nini nimejitambulisha hivyo? Kwa sababu wewe nilikuwa nakutafuta muda mrefu. Na wewe ni msumbufu sana wa mwanangu. Unamsumbua sana mwanangu. Sasa basi nakwambia, kaa mbali na mwanangu. Tena ukimwona umuogope kabisa. Kaa mbali na mwanangu, acha kumsumbua sumbua. Nisije nikafanya kitu kibaya chochote hapa, baadaye mimi nikaja kulaumiwa.
Baba, Naona kama unanikosea. Nikaa naye mbali kivipi mwanao, eh?
Mama mwanao anazurura tangu asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi kula. Ndio maana kumbe akajiita mbwa.
Alafu nimeshasema hilo jina sitaki kulisikia humu ndani. Mnavyomwita mbwa ndio maana na tabia zake zinakuwa kimbwa mbwa.
Mama mwanao ukimwita jina lake hataki. Niite mbwa. Mtaani kote wananielewa huko. Mi mwamba. Namuita afurahie.
Wewe muite jina lake. Afu tuone kama ataitika au hataitika.
Aya basi nitakuwa namuita jina lake. Mama nataka nikupe ubuyu.
Wewe tena umeanza.
Kwanza mama, huyu mbabu hapo nyuma vipi? Bado anatusumbua au?
Ah, huyo mjinga mpumbavu, achana naye. Sitaki hata kusikia habari zake sasa hivi.
Sasa mama, leo mwenzangu nilikuwa napita pita zangu huko. Niko zangu mwenyewe na safari zangu. Si ndio nikapita pale kwenye matofali yake. He, nilichokiona mimi mshangao. Nikasema hapa kama unavyonijua mwanao, taarifa na ushahidi. Nikasema hapa lazima nishuhudie kitu.
Nashindwa kuelewa. Hebu fafanua basi ili na mimi nipate kujua.
Kwa hiyo wewe unajifanya ni mwalimu mzuri sana wa somo la Kiswahili, si ndio? Namaanisha hivi, kuwa mbali na mwanangu Mvuoni. Sitaki umsumbue. Isije ikawa kile kisingizio cha kuja kuchota maji kwenu ndio utake wewe kumrubuni katika masuala ya mapenzi. Sitaki. Mimi nimehangaika sana mwanangu mpaka kufikia pale. Nisije nikafanya jambo ukaja kujuta. Nakwambia kaa mbali na mwanangu.
Baba, labda nikuondoe hofu tu. Sina mahusiano yoyote na Mvuoni. Mvuoni kama jirani yangu tu, na kujuana na Mvuoni kwa sababu anakuja pale nyumbani kuchota maji, ndio maana nimejuana naye. Kwa hiyo kweli mtu aje pale achote maji nishindwe kusalimiana naye, inakuwa si rahisi na sio ungwana katika ubinadamu. Kwa hiyo sina shida naye Mvuoni, sina hofu naye yoyote, sina mapenzi naye yoyote Mvuoni. Naomba nielewe babangu.
Kwa hiyo hicho kigezo cha mwanangu kuja kuchota maji kwako ndio utaki kumtongoza, umsumbue kimapenzi. Mimi sitaki tabia hiyo. Na sitaki, nakwambia tena, sitaki. Kaa mbali na mwanangu. Nikirudia tena kukwambia, siongei kwa mdomo, nitaongea kwa vitendo.
Ona sasa kilichotokea. Nimekaa zangu pale tuli nakwambia naangalia wifi yako na wewe mbaba. Yaani wanaongea, wanacheka nakwambia hey, mpaka wanakumbatiana ni shangazi, yani anajiachia mwenyewe. Dalili zote nimeziona wale mama wale ni wapenzi, shangazi ana mahusiano na yule mzee.
Inawezekana jambo hilo kweli?
Ndio hivyo kweli, inawezekana watu washakuwa wapenzi huko.
Kama atakuwa anafanya hivyo kweli atakuwa anakosea. Ila ngoja nitafuatilia. Si unanijua mimi kwa kufuatilia jambo eh?
Ndio, kubali mama.
Lazima nijue nini kinaendelea.
Mama we fuatilia, lakini utakuja kunipa majibu. Yule ni mpenzi wake, yani dalili zile nimeziona mimi mwenyewe na akili zangu najua. Kama wale tu wanaongea, wale tu wana mahusiano, mimi naelewa.
Haya, ngoja tuone.
Kitu kingine ambacho nimekuja kuthibitisha, unajua nini mama? Shangazi karudi hapa. Naanza kumuuliza, eti anaanza kunichekea chekea.
Anajichekesha chekesha. Hata cha msingi cha maana cha kuniambia mimi nikamuelewa hana.
Hamna shida, nitalifanyia kazi.
Sasa shoga yangu, sije ukaribu udugu na shangazi yangu. Nakuomba tu sije ukamwambia.
Sije kumwambia. Wewe ulishindwaje kukaa kimya ukaniambia? Na mimi nitawezaje kukaa kimya? Lazima nimwambie.
Mama.
Unalo wewe.
Friji lako haligandishi.
Nalisigandisha, si unajua jua kali.
Haya. Nimekoma, sikwambii tena siku nyingine.
Yaani nashindwa kukuelewa kabisa. Unataka nini labda kwenye maisha yako wewe? Hivi ni mwanaume wa aina gani usiokuwa na shukrani? Ni mara ngapi nimejitoa kwako, nimeacha kufanya mambo yangu, nachukua pesa zangu nakupa wewe. Lakini wewe unachukua pesa unaenda kuwapa wanawake wengine.
Mpenzi wangu, haujui tu. Sasa hivi napitia changamoto kubwa sana. Na natamani changamoto hii niweze kukushirikisha. Ila nahisi nitakupa mzigo mkubwa. Usifikiri vibaya yoyote. Mimi bado nakuhitaji, tena nakupenda sana. Wewe ndio mpenzi wangu pekee katika hii dunia. Sina mwanamke mwingine.
We, nisikilize. Usinione mimi ni mjinga, sawa eh? Narudia tena. Naelewa kila kinachoendelea. Na ninapoacha kazi zangu kukufuata wewe na kukupa vitu vyangu, sio kama mimi sina shida. Lakini ni upendo tu ulioko ndani yangu ndio unasababisha haya. Ila wewe umeshindwa kuona hata chembe ya upendo wangu kwako. Umenichukulia sio kama kitu gani, unanitumia tu. Lakini huna upendo wote na mimi kabisa.
Laiti kama nayopitia mimi ungepitia wewe kwa kipindi hiki, nahisi ushakufa au umezimia kabisa. Napitia mambo magumu sana. Hii nyumba inanichanganya visa na vituko kila siku. Navumilia tu. Na ubizi wangu kwa sababu natafuta hela ili niweze kupanga. Hapa ni yame. Umeona? Kwa vizuri ulivyokuja mpenzi wangu. Kimwana changu, kingali changu, kimwalabu si mwalabu. Umekuja hapa uweze kunipatia pesa nikapanga.
Nini? Ishi hapo hapo. Ushaona mimi benki eh? Mimi sio benki.
Wifi. Wifi.
Abe.
Njoo kipenzi changu eh.
Ui. Ah. Niambie wifi yangu.
Na maongezi na wewe kidogo wifi yangu.
Maongezi. Haya sawa basi, ngoja nikavae nguo. Basi unajua geti lenyewe ile haichelewi watu kuingia. Nimekuja wifi yangu, niambie.
Wifi. Hivi wewe si ni ndugu yetu?
Eh, ndugu yenu kabisa yani.
Kuna habari ambazo nimezisikia sikia.
Ni habari gani hizo?
Nimesikia kuwa kama wewe una mahusiano ya karibu sana na yule baba Mvuoni yule. Sasa nikasema wewe unajua fika kama baba Mvuoni ni yule ni adui yetu mkubwa. Tena sio adui mdogo, ni adui mkubwa. Sasa ukiwa na ukaribu naye wa hivyo, tena sio ukaribu naye tu, ukaribu naye wa kimapenzi. Uone kama anaweza akakutumia wewe kuja kutuletea matatizo humu ndani.
Yaani ushaona kwamba ukiwa na shida unakuja kwangu unachota pesa unatumia. Ifike mwisho, nimechoka. Yaani nimechoka nikwambie tu labda. Yaani pesa ya kukupa sina kabisa. Kwa sababu thamani yangu hauioni, pambana tu na hali yako baba.
Mbona umekuja kwa ukali leo? Sio yule unaomzania kila siku. Umekuja unabwata, unanikashifu, unaongea maneno machafu, eh? Kwani unataka watu wakusikie ndani humo? Waone leo ile jamaa linabatizo batizo ovyo. Hebu sikiliza bwana. Kama unapendwa pendeka. Kwa hiyo nishakwambia, umesikia? Amua vitu unataka kuamua. Kwa sababu mimi nipo busy kwa ajili ya kutafuta kodi. Na kama unahitaji kweli tuendelee upendo wetu, nipe hela.
Kwanza wifi yangu nikuombe kwanza samahani. Maana mimi baba Mvuoni ilikuwa simjui wala simtambui. Ila na kwanza hata vile mlivyokuwa mnaongea ongea ndani hivyo, sijui baba Mvuoni, sijui baba Mvuoni kafanya hivi, nilikuwa simjui kusema kweli. Baada sasa ya kuongea na mwanangu Neema, Ndo akaniambia, bwana shangazi, baba Mvuoni ndio yule pale. Na mimi kweli nikamkataa, na kiukweli kabisa yani alikuwa ananitaka, ila mimi nikamtolea nje, siwezi nikamkubalia mtu ambaye ni adui yetu nyumbani kwetu.
Wewe una jeuri kabisa ya kumkataa wewe baba Mvuoni wewe.
Kweli.
Sawa, ila kama ni kweli hizo habari, mimi naomba tu uachane naye, ukae naye pembeni kabisa. Yaani yule mtu hatufai kabisa kuwa karibu naye. Sijui unanielewa?
Mimi nimekuelewa wifi yangu. Nimekuelewa kabisa na sitoweza kurudia tena hilo kosa. Haya basi wifi, ngoja mimi na hivi mshaniamsha. Ngoja tu nikaendelee na shughuli za hapa na pale.
Haya poa.
Haya.
Iyelele. Iyelele. My passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion, donda la moyo lahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako sio yake, yeah. Kila moja na yake. Iyelele. Kila moja na yake tu. Iyelele. We are so different. Iyelele. We are so different. Iyelele. Huzuni, visasi, changamoto. Iyelele. Malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion, donda la moyo lahitaji tiba. My passion,